Asante Mariam, lakini mbona hatuko kwa stage?
Tuje tuwe pamoja.
This is where we need to be.
Okay.
Ladies and gentlemen, my name is Junior Sheikh, and I have to start like I normally start World Kiswahili Day, saying that my Kiswahili is not as good as it should be. Not good enough to present on the stage, but I do understand everyone and I can hold a very decent conversation. So you'll have to excuse me, I'm doing the English part of this presentation. That is what I've been doing since I was 13 years old, and my Kiswahili will get better and better. So I'd like to thank Mariam for being my co-host once again.
It's improving actually. Your Swahili is improving.
Wasema ukweli?
Kweli kabisa.
Ah, wacha urongo.
Is it not? Is it not?
Okay, thank you, Mariam. So, ladies and gents, thank you all for coming. It is a pleasure to see all these beautiful faces in front of us. We have some fantastic guests, some VIP guests, and we have a message from a very, very important person. We're so happy to have this message. I'd like to invite the High Commissioner of Tanzania, His Excellency Mbelwa Kairuki, to the stage. He will give us a small message, and we have a message from the President of Tanzania for everyone for World Kiswahili Day. Just to let everyone know, the steps are to my right. We should have done some housekeeping just before we started. We don't have any fire alarms set. If anyone needs a toilet, we have the set of doors. Arafat, put your hand up, please. Where Arafat is over there, there's a set of doors which lead downstairs to the toilets. His Excellency Mbelwa Kairuki, thank you so much for the support.
Habari za jioni. Good evening all. Mzee Q, wageni wetu, kwa niaba ya mabalozi wa nchi za Afrika Mashariki, balozi wa Kenya, balozi wa Uganda, balozi wa Rwanda, balozi wa Burundi, balozi wa DRC, ninawapongezeni kuadhimisha hii siku adhimu ya Kiswahili hapa London. Tumejumuika siku ya leo kwa sababu Kiswahili ni lugha ambayo inazungumzwa kama ilivyoelezwa na watu milioni 200, zaidi ya milioni 200 katika bara la Afrika, lakini ni lugha ambayo inapanuka na inakuwa duniani. Na siku ya leo tunaiadhimisha siku hii muhimu na adhimu ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa maamuzi ya Umoja wa Mataifa kwamba siku ya Kiswahili kila tarehe 7 mwezi wa 7 iadhimishwe duniani kote. Kwa hiyo mimi leo sitosema sana. Kwanza ni washukuru waandaaji wa hii hafla kwa kazi kubwa na nzuri waliofanya ya kuandaa shughuli. Imependeza, imependeza, haijapendeza? Imependeza, na nyote naona mmependeza kweli kweli. Kwa hiyo hongereni sana. Na la pili, naomba nitambulishe ujumbe mahususi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Jumuiya ya Wazungumzaji wa Kiswahili Duniani. Karibuni sana.
Hapo nafikiri nitampiga Bwana Q kiboko kwa sababu unaona ninaanza kumchenga mwanao, lakini ujumbe nafikiri tutaweza kuona muda si muda, tutaweza kuona ujumbe moja kwa moja kupitia skrini yetu hii hapa. Haya, ujumbe nafikiri tutaweza kuona muda si muda, tutaweza kuona ujumbe moja kwa moja kupitia skrini yetu hii hapa. Haya.
Ndugu viongozi na wapenzi wa lugha ya Kiswahili, ni furaha iliyoje kuzungumza nanyi katika siku hii adhimu ya maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani. Maadhimisho haya yanafanyika kwa mara ya tatu tangu kutangazwa rasmi na Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO mwezi Novemba mwaka 2021. Ni fahari kwa Tanzania kuwa sehemu ya maadhimisho ya lugha ya Kiswahili ndani na nje ya Afrika. Kiswahili kimesambaa kwa mapana na marefu, kutoka Japani hadi Marekani, kutoka Finland hadi Afrika Kusini. Kiswahili ni lugha tunayojivunia. Tunapoadhimisha siku hii muhimu, tunatambua mchango mkubwa wa wadau wote wa ndani na nje wa kukikuza na kukieneza Kiswahili ambacho sasa kinatambulika na kutumika kikanda na kimataifa. Kutangazwa tarehe 7 Julai kama siku maalum Ya lugha ya Kiswahili duniani ni miongoni mwa matunda ya jitihada hizo. Nafarijika kwamba juzi tarehe mosi Julai 2024 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa kauli moja lilipitisha azimio la kuitambua tarehe 7 Julai kuwa siku ya kimataifa ya Kiswahili. Ninawashukuru wote mliowezesha kufikiwa kwa uamuzi huo. Aidha, napongeza kauli mbiu iliyochaguliwa kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili kwa mwaka huu 2024 ambayo inasema Kiswahili, elimu na utamaduni wa amani. Kauli mbiu hii inaakisi historia na umuhimu wa siku iliyoteuliwa kwa ajili ya maadhimisho haya ambayo ni tarehe 7 Julai, siku ambayo miaka 70 iliyopita Chama cha Ukombozi cha Tanganyika, African National Union TANU, kiliazimia kwamba Kiswahili kitumike kama lugha rasmi ya kuwaunganisha watu katika harakati za kudai uhuru wa Tanganyika. Baada ya ndoto ya waasisi wa TANU kutimia, miaka 7 baadaye, Kiswahili kilitumika kujenga taifa lenye umoja, uhuru na amani vilivyodumu hadi leo. Kiswahili kilitumika pia katika harakati za ukombozi wa Zanzibar, Kenya na nchi nyingine Afrika. Nitakuwa sahihi nikisema Kiswahili ni lugha ya ukombozi, ni lugha ya umoja, ni lugha ya amani na ni lugha ya biashara. Nitoe rai kwa viongozi wenzangu kote ulimwenguni kukitumia Kiswahili katika kukuza mtangamano, kujenga na kulinda amani na mshikamano, kufundisha watoto na vijana wetu elimu na maadili mema na kukuza biashara miongoni mwa nchi zetu. Kiswahili ni fursa ya kufanikisha malengo ya maendeleo ya nchi zetu, bara letu la Afrika na dunia kwa ujumla. Nawatakia maadhimisho mema ya siku hii adhimu. Asanteni sana.